Nimeambia huyu DCI, stop covering up. Wameenda wale watu waliua askari wawili, waliua huyo mama anaitwa Dr. Victoria, na ndio walikuwa wameua wakili anaitwa Bov Chalo. Sasa usiku wameshika watch mtu ya bodaboda yule alibeba hiyo askari.
Good evening watazamaji, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, ni jambo la kushangaza kuona ya kwamba maofisa wa polisi ambao wanastahili kutuwekea ulinzi pamoja na mali zetu ndio hao hao maofisa wa polisi ambao wanatumika kuleta maafa, kusababisha vifo kwa baadhi ya Wakenya. Kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa DCI ama kutoka kwa mkubwa wa DCI Amin Mohamed, ambaye hatimaye amevunja kimya kuhusiana na kifo cha hivi majuzi ambapo kuna Mkenya alipigwa risasi kule jijini Nairobi na watu wasiojulikana, watu ambao walikuwa na bodaboda na wakaweza kutoweka. Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa DCI pamoja na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ningependa kuomba mweze kulike video na pia mweze kuishare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua kwa kweli ni nini ambacho kilitendeka wakati Daktari Mutiso alipigwa risasi na watu ambao wasiojulikana, na ni kina nani ambao hao hatimaye wamekuja kuwa exposed na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akipata information ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza na mambo ambayo yanafanyika, sio mwingine bali ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hata kama alifanyiwa impeachment, unaona bado akona access ya information na mambo ambayo yanapangwa kule State House, mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni hivi majuzi kabla ya William Samoei Ruto hajatoa hotuba yake, Rigathi Gachagua alikuja akaisema na mambo ambayo William Samoei Ruto anataka kuyafanya, na hivyo hivyo ndio iliweza kufanyika. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kabla ya mkubwa wa DCI Amin Mohamed kutoa hotuba kuhusiana na kifo ambacho kilitendeka kule jijini Nairobi, ambapo Daktari Victoria Mutiso alipigwa risasi na watu wasiojulikana, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X alienda na aka-expose ni kina nani au ambao walihusika kwenye hayo mauaji kule jijini Nairobi. Je, ni maofisa wa polisi, ni bunduki za maofisa wa polisi, ama ni kina nani ambao waliweza kufanya hayo mauaji? Na ni kweli huu ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Rigathi Gachagua ndio the same same ujumbe ama is the same information ambao umekuja kusemwa na Amin Mohamed. Swali kubwa ni je, ni nani ambaye amekuwa akimpatia information Rigathi Gachagua kiwango ya kwamba anajua kile ambacho kinakuja kutolewa kwenye hotuba hata kabla ya hiyo hotuba haijaweza kusomwa? Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua aliandika na kusema, Bwana DCI, I have seen you have called press conference to cover up the police killers of Dr. Victoria Ndunya Mutiso and then fix some boda boda riders. I have names of the three police killers from Murkomen's community whom you have been instructed to cover up. Huo ni ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. We shall release the details after your presser if you attempt to cover up. Rigathi Gachagua akatishia kwamba atatoa majina ya waliohusika kwenye hayo mauaji endapo mkubwa wa DCI atafanya kucover up ama ataficha ni kina nani ambao waliweza kufanya hayo mauaji. You must name the inspector from Kikuyu Police Station, the constable from the same police station, and other constable from Karinde Police Post. Good officers have given me all the details, and your days of covering up killings by police officers must come to an end. Also, Bwana DCI, allow the Nairobi Sierra Killer Squad to have transferred out of Nairobi to attend the presser. They want to tell Kenyans and name the persons who have been instructing them and how they are now being victimized. So unaona mtazamaji wangu, kwa kweli vifo vingine ambavyo vimekuwa vikitokea hapa nchini Kenya vimekuwa na mkono wa maofisa wa polisi, aidha kwa njia moja ama nyingine bunduki zao ziliweza kutumika ama hao wenyewe wakaweza kujihusisha na hivyo visa vya mauaji. Ni ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba kuna killer squad ambayo imekuwa ikifanya hayo mauaji, na pia kutoka kwa Amina Mohamed. Nataka uweze kusikia ujumbe kutoka kwa DC akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo kuna baadhi ya maofisa wa polisi ambao walihusika kwenye hiki kifo cha Nthenya Mutiso ambacho kiliweza kutokea kule jijini Nairobi. Kabla sija kuikia video, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Also wish to know that we have also forensically placed this motorbike rider to the scene of the fatal shooting. Upon interrogation of Daniel Mwangi Njoroge and Kevin Ngugi Kinuthia, the evidence led our investigators to serving Kenya Police Service officers who apparently and unfortunately played very critical roles in the conspiracy. Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team, as well as the source of the murder weapon. And this officer is currently on the run. Through analysis of evidence, thorough analysis of evidence has further established the identity of the officer who pulled the trigger. One PC Elijah Kibelion Kimoi, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station. He has equally been arrested, and again, we were able to forensically place him to the scene of the fatal shooting. He is the individual identified as having fatally shot Dr. Mutiso. The involvement of these rogue police officers represents a grave betrayal of the uniform and the public trust, and the Directorate of Criminal Investigations will pursue them with the full force of the law. Last evening, our investigators visited Nderi Police Post, and upon inspection of the armory steel box, a mini Jericho pistol, and again you'll be able to see that pistol, together with a magazine loaded with 12 rounds of 9mm ammunition, was recovered among other station firearms. And the scrutiny of the arms movement register.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa mkubwa wa DCI ambaye ametoa hotuba siku ya leo kuhusiana na hayo mauaji ya kinyama ambayo yalifanyika kule jijini Nairobi. Na ripoti yake, watazamaji wangu, sio tofauti na ripoti ambayo tulikuwa tumeipata kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unaona kwenye hiyo ripoti ya DCI ni kwamba kuna baadhi ya maofisa wa polisi ambao wamekimbia sasa hivi, wametoroka, haijulikani mahali ambapo walipo baada ya hayo mauaji ya huyu mwanadada daktari huyu Daktari Mutiso ambaye alipigwa risasi kule jijini Nairobi. Uchunguzi unaendelea kufanywa, watazamaji wangu, na tunatumai ya kwamba haki itapatikana. Na kama vile ambavyo Rigathi Gachagua amesema, wale ambao wanahusika kutekeleza hivi visa vya mauaji ama mavamizi, basi siku moja na wao watakuja kufikishwa mbele ya sheria. Kama kuna kiongozi ambaye anajiamini na intelligence na ripoti ambazo anazipata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Imefikia mahali, watazamaji wangu, mpaka unaweza kufikiria kwamba Rigathi Gachagua is above the law, kwa sababu mambo ambayo ana expose, mambo ambayo anayasema ni mambo ambayo kwa Mkenya wa kawaida akidhubutu kuyasema basi lazima afikishwe kwenye ofisi za DCI aweze kuhojiwa, lazima afikishwe mahakamani aweze kushtakiwa kutokana na mambo ambayo anayasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, inaonekana yeye ako na evidence ya kutosha kuhusiana na haya mambo yote, na ndio unaona serikali haitaki kushinda ikifuatana na yeye, haitaki kumkamata, haitaki kumfikisha kotini kwa sababu huenda mambo yakakuwa mabaya zaidi kwa William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Vuta ni kuvute zinaendelea kushuhudiwa kati ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Kila mara Rigathi Gachagua akizungumzia mambo ya usalama anamkashifu, anamkosoa Kipchumba Murkomen kwa kulegea kwenye kazi yake, hataki kuwachukulia hatua. Mpaka unaona Rigathi Gachagua anasema kuna killer squad kutoka kule kwenye upande wa Murkomen ambayo ndio imekuwa ikitekeleza hiyo kazi ya kumvamia na pia kazi ya mauaji. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na haya mauaji ya huyu mwanadada Daktari Mutiso ambacho kilitokea siku chache zilizopita kule jijini Nairobi. Unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na hii serikali, maofisa wa polisi pamoja na DCI kuhakikisha kwamba wale ambao wamehusika wameweza kufikishwa mbele ya sheria, iwepo ni maofisa wa polisi, iwe ni watu wa raia wa kawaida. Na tukiendelea mbele, watakomesha vipi mambo kama haya yasije yakatendeka kwa viongozi wengine? Kwa sababu haya mambo ya mauaji ya kiholela holela sasa hivi yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Hapo jana jioni kuna breaking news ambazo tulizipata kutoka kule Bungoma County, ambapo kuna kiongozi mwingine MP aspirant ambaye alikuwa anataka kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge 2027 alipigwa risasi na kuuliwa kinyama na watu ambao wasiojulikana. Kweli mambo kama haya tutaendelea kuyashuhudia mpaka lini? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.